Wakati huu tukienda kuitazama tuzo ya kumaliza usiku huu, kama sio kufunga, tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League. Wanaowania tuzo hii ni hawa hapa.
Tuzo ya mchezaji bora kwenye ligi kuu ya NBC wanaowania ni Aziz Ki, Yanga, Faisal Salum, Azam, Kipre Junior, Azam, Djigui Diarra, Yanga, Ley Matampi, Coastal Union, Kwasi Yao, Yanga, Ibrahim Rahman, Yanga na Mohamed Hussein, Simba.
Karibu tuondolee hii pressure tulionayo kumjua MVP usiku huu ni nani.
Habari zenu? Mko salama eh? Mchezaji bora ligi kuu ya NBC kutoka Young Africans, Aziz Ki.
Makofi mengi sana kwa MVP wa Premier League 2023-2024, Stephane Aziz Ki.
Yes, umekuwa ni usiku wa thamani kwake kuhitimisha msimu ambao umekuwa mzuri zaidi kwake 2023 2024. Hongera sana kwa Stephane Aziz Ki. Jamani, habari njema kwa MVP wetu usiku huu. Ligi kabla ijaanza, Blueberry Travel wametoa zawadi kwa mchezaji bora wa ligi kuu soka NBC. Remain there. Amepewa 4 nights in Dubai. Habibi, come to Dubai. Tunaomba kutoka kampuni hiyo Bwana Kishori Kumar uje ukabidhi mfano. Yes, 4 nights in Dubai.
A gift voucher for Aziz Ki.
Yes.
4 nights and 5 days in Dubai.
Halafu sasa sio peke yake, amepewa na mwenza wake. Nani atakayeenda naye? Kwa na partner wake wawili. Hongera sana. 4 nights in Dubai na partner wake. Nani anaenda naye? Nani anaenda naye?
Kwa uzito wa tuzo hii, inabidi tuzungumze na MVP wa NBC Premier League, Aziz ama Stephane Aziz Ki.
P, yes.
How are you, Aziz?
I'm good, thank you.
It has been a wonderful season, last season so far. What does this award mean to you?
It's too much for me. I want to say thank God. Thank also to my staff, the staff technique, the club and my teammate, because this season, if I'm the today I received the NBC best player, it's because the staff do the job and my teammate also. So I want to say thank you for everyone.
So what do you have to say to the Young Africans fans going to the next season?
They have always to follow the team, to support the team, and then to give also this confidence to the team. And thank you so much for Wananchi people.
So it's official, you're going to Dubai with Hamisa Mobeto.
Inshallah, you never know.
Let's hear from Hamisa Mobeto herself. Hamisa, unakwenda na Stephane Aziz Ki Dubai. 4 days and 4 nights.
Yes.
Haina shaka hiyo.
Hey, hey.
I'm going.
She's going. She's going with you to Dubai. She is going with you to Dubai.
Hasikii vizuri, haelewi.
Anasema haelewi. Anasema haelewi kilichozungumzwa. So far unazungumziaje mafanikio ya Stephane Aziz Ki?
I'm super proud of you. You make me proud. You make your family proud. And shout out to everyone who supports him. Shout out to Young Africa and Yanga.
Cry, don't cry.
I know he wouldn't be getting these awards here tonight without you. Shout out to Wananchi for the support. And yeah, God bless.
Jamani, Azizi wanted to cry.
Naomba turuhusu, naomba turuhusu.
Anasema anataka kulia Azizi.
Anataka kulia.
Hey, he wants to cry.
Anataka tishu.
You want tissue?
Ngoja tumtafutie tishu. Hizi hapa.
Ah, I see. Uh-uh. Asanteni sana jamani.
Namna ambavyo maneno yamemgusa.
Eish.
Kwa hivyo bila shaka Hamisa Mobeto unaturuhusu kumuita Stephane Aziz Ki shemeji.
Uh-uh.
Wait, I forgot to give like special thanks to one more person. It's Coach Gamondi. I know he does very well because of you.
Miguel Gamondi.
Yes.
Haya. Tuwashukuru sana jamani. Ruksa kukaa.
Asante sana Stephane Aziz Ki, MVP wa Premier League.
Yes. Usiku huu. Na tumruhusu pia mgeni rasmi na rais.
Muhimu sana, muhimu sana. Hii shughuli haijafungwa bila ruksa yao.
Asanteni sana. Wamefurahi, wamecheka hao.
Shukran sana kwa mgeni rasmi Gerson Msigwa, mheshimiwa kutoka Wizara ya Michezo, Utamaduni, Sanaa na Michezo.